Hatma ya ajabu ya maiti ya mtu aliyechoma moto Qur'ani nchini Sweden. Baadhi ya vyombo vya habari vimeripoti kuwa mwili wa Salwan Momika aliyechoma moto nakala kadhaa za kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu Qur'an ulichomwa baada ya ndugu zake kukataa kupokea mwili wake. Maafisa wa serikali ya Sweden wametangaza kwamba wamechoma moto maiti ya Salwan Momika aliyevunjia heshima Qur'an tukufu nchini humo baada ya kukosekana mtu yeyote wa kupokea maiti hiyo. Kwa mujibu wa chapisho la Current Report, viongozi wa Sweden waliwasiliana na jamaa zake mara kadhaa lakini hawakupata jibu. Momika ambaye alijiarifisha kuwa mwanaharakati wa kupinga Uislamu alipigwa risasi na kuuawa Januari 29 alipokuwa akitoa ujumbe moja kwa moja kwenye TikTok katika eneo la Hofsojo nchini Sweden. Maafisa wa Sweden hawakutoa maelezo kuhusu majivu ya maiti yake yalipotumwa au hatua zozote za kisheria zinazohusiana na kesi yake. Momika ambaye alipata umaarufu duniani kwa vitendo vyake vya kuchoma moto nakala ya Qur'an takatifu mbele ya balozi za nchi kadhaa za Kiislamu, hivi karibuni alikimbilia Norway baada ya kutimuliwa Sweden. Mnamo Juni 2023, Salwan Momika alikanyaga Qur'an takatifu kabla ya kuteketeza moto kurasa zake kadhaa mbele ya msikiti mkubwa zaidi wa Stockholm. Kitendo hicho kiovu cha kuvunjia heshima Qur'an tukufu kilifanywa chini ya idhini na ulinzi wa polisi wa Uswidi. Tukio hilo liliweza kusadifiana na sikukuu ya Eid al-Adha, liliibua hasira za kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kufuatia tukio hilo, mamilioni ya Waislamu katika nchi mbalimbali walijitokeza barabarani kulaani uchomaji moto wa matukufu ya Kiislamu nchini Uswidi. Ni vyema kukumbusha hapa kuwa Julai mwaka 2024 Wizara ya Intelijensia ya Iran ilifichua mfungamano uliokuwepo baina ya Salwan Momika aliyechoma moto nakala ya Qur'an tukufu mjini Stockholm na shirika la ujasusi la Israeli Mossad. Wizara ya Intelijensia ya Iran ilisema utawala Kizayuni wa Israeli ulihakikisha Momika anapata hifadhi nchini Sweden kama zawadi ya kulisaliti taifa la Iraq na umma wa Kiislamu kwa kuwa jasusi wake. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.